Nimesikia uko umeajiriwa. Haya, endelea.
Wabunge pao.
Power.
Sasa mi nauliza kutokana na mswada wa rais kupeana mikopo, nikiangalia hapa wengi kwa umati huu utapata ni watatu ndio ambao wanamiliki,
Sauti.
hati kamili ya shamba, title deed. Ni watu hata wachache sana. Sasa hiyo qualification itakuwa imekusaidia kweli? Wewe uende uchukue loan ya rais, na sasa uko ule rais ambaye mnajua William Samoei Ruto, uchukue title deed, uchukue loan, umepeana, umesubmit title deed, ukose kulipa hiyo loan, hiyo shamba sana chukua. Tuambiane ukweli, hapo nimetoka. Upande wa corruption, William Samoei Ruto, EACC, how I wish ningekuwa imechukua wewe jamaa kama mtu wa kwanza kukuwa corrupt hata tuseme dunia nzima, kwa sababu mambo mengi yanafanyika. Mimi ambaye ninatoa hongo kukupea, mimi ndio nafanya nini? Mimi ndio mwenye nakuuza hiyo shida ya kupeana hongo. Nikikupatia na upokee, umetoa kwa mimi, so mimi na wewe wote tuko corrupt. Kwa hivyo rais hapo hivyo, kama wabunge pia wananung'unika hiyo jambo kweli. Rais mimi naona wangemchukulia hatua kama mshukiwa mkubwa ambaye kwamba ameeneza jambo la hongo nchini. Ingine ilikuwa
Na katiba.
Constitution. Mheshimiwa Rais sijui ni wapi amefanya consultation na ni bajeti ipi ambayo ameisimamia ya kukuja kuamka siku moja na aseme tarehe 27 tuwe na sherehe.
Ngoja.
Ndio nilikuwa nauliza from which background yenye rais amesimama amepitia ndio akakuja akatuambia anataka kuwe na sherehe tarehe 27. Na sherehe mnajua nchini Kenya sherehe yoyote hadi ipitie budget. Sasa sijui hiyo pesa inatoka wapi. Tukiangalia wakati watu hawana kazi, watu hawapati mishahara, hiyo budget inatoka wapi ambayo kwamba rais ametenga ana support kwamba tarehe 27 kuwe na hiyo sherehe kuhusu constitution.
Naona hiyo ni shawabu.
Na nikiuliza hii constitution, Mr. Rais, ni constitution ambayo kwamba inaangalia maslahi ya mwananchi wa kawaida ama ni ile maslahi ya kuangalia wale wananchi wa juu ambao kwamba ni wewe na state yako.
Nimekuweka hapa ndio usinyumbulike. Hata kama nitaita mtu na mic usinyumbulike.
Kwa hivyo mimi naangalia hii constitution, sioni kama kuna jambo la kusherekea hapo, kwa sababu tukiangalia mambo vipengele vingi ambavyo viko katika constitution vimebadilishwa. Tunafanya mambo ambayo kwamba hayaendani na constitution kiserikali. Serikali imegeuka hiyo constitution, ambapo kwamba ukiangalia mambo swala ambalo anatuletea ni masuala ambayo yako katika constitution, mambo ya corruption, mambo ya watu kupigwa pigwa ovyo ovyo na kuuawa, yote rais aangalii na ile hali iko kwa constitution.
1 minute.
Kwa hivyo ndio constitution ambayo anataka tusherekee siku ya leo.